Aggy, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Shwari?
Fresh kabisa.
Mnyama?
Unyama ni mwingi.
Naona kule sasa hivi wana ududu, nyewe mna unyama.
Unyama ni mwingi, mimi ninachojua unyama ni mwingi.
Mnaenda kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Nataka unieleze pressure ikoje kwenu mashabiki? Yanga tayari kashatanguliza miguu yote miwili kwenye fainali. Anakusubirini nyinyi ama Singida? Nyinyi kama mashabiki kuelekea huu mchezo mna pressure ya aina gani?
Sisi tulikuwa tunataka atangulie, tulikuwa tunaomba atangulie ili tuweze kumkuta. Pressure sio kubwa kwetu kwa sababu tuna
Hujanielewa, pandisha, yani msogezee mic kidogo juu.
Unajua mama imeisha.
Mimi nikwambie mic fanya hivi, unaelewa? Jiongeze. Twende.
Niendelee?
Endelea pale pale.
Okay. Pressure sio kubwa kwa upande wetu sisi kwa sababu tuna uzoefu kuliko Singida. Nafikiri Singida hii ndio ngao ya jamii na ya kwanza wanacheza, lakini sisi tayari tushacheza ngao ya jamii kadhaa na tushachukua ile ngao mara kadhaa. Kwa hiyo hatuna pressure kubwa. Pressure ni kwao kwa sababu wanacheza na timu kubwa na wao wanataka kwenda finali, na pia wale ndugu zao wanawataka wao waende finali. Kwa hiyo pressure iko kubwa kwa upande wao, lakini sisi kwa upande wetu hatuna pressure. Kikubwa ni kwamba tunasubiria dakika 90 za uwanjani tuje tuwaoneshe nini ambacho tunacho na nini tumejiandaa nacho, kwa sababu tunaitaka ngao ya jamii. Huu msimu sio msimu wa kubakiza chochote. Yeah.
Tumeona Simba wakicheza dhidi ya Power Dynamos pale Benjamin Mkapa, lakini tukaona Singida wakicheza dhidi ya AS Vita, lakini pia wakicheza dhidi ya Coastal Union. Kwa namna ambavyo ukiona kikosi chako na ulivyotazama Singida, ugumu wa mchezo unauona kwenye eneo gani?
Niseme tu kwamba Singida, nimeangalia mechi ya Singida walivyocheza na AS Vita, lakini nachoamini AS Vita waliocheza nao Singida sio AS Vita ile ambayo sisi tunaifahamu, AS Vita ya moto. Kwa hiyo niliona ni timu ambayo haijawapa changamoto kubwa sana. Yaani ilikuwa ni timu yani kama level yao. Lakini sioni sehemu yoyote ambako Singida wanaweza katuzuia au kuna ugumu au ni wanaogopwa. Naona tu ni timu ambayo ni ya kawaida sana na ni timu ambayo haiwezi kuja kutupa ugumu. Hata ukija eneo la nyuma, ukija katikati, kwenda mbele, sisi tunawazidi, tuna quality players zaidi ya Singida. Kwa hiyo ndio maana sisi tunajiamini na tunajua tunaweza tukafanya vizuri. Hata tulivyocheza na Power Dynamos, tulicheza mechi ambayo ni nzuri na tuliweza kufanya vizuri kabisa. Na hatuwezi kuwahofia Singida. Mi for real sioni ni sehemu ambako Singida wanaweza wakatuzidi au nikawa na hofu hawa Singida wanaweza wakafanya jambo lolote kwa Simba.
Kuelekea katika mchezo wa Ngao Hisani, kulikuwa na stori nyingi sana zinazomuhusu Robertinho dhidi ya General Moses Phiri. Watu wanasema Robertinho hamtaki Generali. Mnadhani ni stori za kuwatoa kwenye reli ama ni kweli hicho kitu, hiyo fukuto ilipo kama ambavyo watu wengine wanavyodhani?
Unajua, niseme tu jambo moja. Tumetoka kwenye Simba Day, Simba Day ilikuwa kubwa na imefana imekamata nchi. Tulikuwa tumewakamata watu kila engo. Kwa hiyo unajua watu wanaangalia ni sehemu gani kwenye udhaifu, kitu gani ambacho mashabiki wanakipenda. Tukikianzisha hapa, mashabiki wa Simba huwa yaani wana react mapema sana. Ni mashabiki wenye pressure kubwa, hawana ule uvumilivu jambo linapotokea. Alafu ndio mashabiki wenye influence kubwa kwenye mitandao ya kijamii kuliko mashabiki wa timu yoyote ile. Kwa hiyo kitu chochote kikiibuka lazima kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo ndugu zetu wakaangalia tuguse wapi, tubonyeze wapi. Wakaona hapa huyu Phiri huyu hajapata nafasi ya kucheza muda mrefu, basi ngoja tubonyezee hapa. Watu na wao wakaingia kwenye mfumo, wakaanza kupambana na mambo ya mwalimu na kitu gani. Mimi ninachoamini siku zote, mwalimu anapaswa kufanya kazi yake. Ameajiriwa, yeye ndo anakaa na timu. Yeye ndo anajua mchezaji gani amwanzishe na mchezaji gani asianze na mchezaji gani afanye kitu gani. Wachezaji wako zaidi ya 30. Kila mchezaji amesajiliwa Simba aje kucheza. Kwa hiyo wengine wakipata nafasi, wengine watasubiri, wengine watapata nafasi siku nyingine. Hauwezi kuwachezesha wachezaji wote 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 kwa pamoja wakacheza. Kwa hiyo kwangu mimi naona mwalimu aache afanye kazi yake ili baadaye tuje tumpongeze au tumlaumu. Yeah.
Baada ya jana mchezo kumalizika, Hashim Ibwe akasema ili ujue ukubwa wa Azam, ngoja Simba aje huko. Yaani naye Simba akifungwa leo ndipo Azam ataonyesha ukubwa wao. Unadhani kwa nini Ibwe ameongea vile, anawaweza sana ama tayari mshakuwa kibonde kibonde mbele ya Azam?
Nikwambie kitu kimoja, ukimwona mtu alofeli afu anazungumza vitu kama hivyo, unamwangalia afu unamshangaa. Kwa sababu malengo yao ni nini hasa? Malengo yao ni kuifunga Simba, malengo yao ni kupata makombe, malengo yao ni kupata ushindi, malengo yao ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu, malengo yao ni kwenda kucheza mashindano ya shirikisho wafanye vizuri.
Huwezi kujua wana malengo gani. Ndio uangalie kwamba mtu kichwani ana nini, kile anachokizungumza ndicho ambacho kimeujaza moyo wake. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba tuna maafisa habari afu tuna watu wa kuongea tu, kubwabwaja, kufurahisha hadhira. Kwa hiyo yeye aendelee kuwafurahisha hao wanaowafurahisha, akutane na Simba pale, mwambie tu kitu kimoja kwamba Simba hii sio ile Simba walioifunga Mtwara. Hii Simba sio ile ya masihara. Hatutaki ujinga na wala hatutaki utani. Tunataka makombe, tunataka kupambana na tunataka kuonesha ukubwa wetu. Tunataka kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya Champions League. Tunataka kufanya vizuri kwenye mashindano ya African Football League. Tunataka kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo hatuna masihara na timu yoyote ambayo inacheza Tanzania, kwa sababu Simba ni giant, Simba ni mkubwa, na wala hatumfikirii Azam eti kwamba Azam basi tunamwazia Azam. Sisi sio watu wa level ya Azam. Nilishasema level ya Simba ni Mamelodi, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, tukacheze huko na Ahly. Hizo ndo level za Simba. Simba sasa hivi tunatakiwa tuangalie wale wamefanya nini, tuna compete nao, lakini sio Yanga, sio Azam, sio Singida, sio nani, sio nani. Hiyo sio level yetu. Level yetu ni hizo timu zingine. Sasa hizi sisi ndo tunakofikiria, lakini ukiona mtu anazungumza vitu kama hivyo unajua kabisa akilini mwake kumejaa nini. Na ndio maana wakati Azam wanafanya usajili, kipindi cha usajili utasema wako very serious. Yaani unasema hii timu the way inavyosajili, basi hao wanachukua makombe yote hata makombe hata ya Afrika wanachukua. Lakini wakija uwanjani ni matope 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 kama walivyofanya jana. Sasa unaona na msemaji wao naye anaongea matope. Kwa hiyo
Umezungumzia Simba ni giant Afrika. Hapo ndo watu wanapobisha. Ujanti gani robo finali miaka 5? Ujanti unaotoa wapi?
Simba iko nafasi ya 7 Afrika, timu bora kati ya zile timu bora Afrika, Simba iko nafasi ya 7. Sasa sio giant, sio timu kubwa. Hiyo robo finali kuna wenzetu hata kwenye hatua makundi miaka 20, zaidi ya miaka 20, mtoto kazaliwa, kaenda darasa la kwanza, kamaliza la 7, kaenda form 1, form 4, kamaliza, anaenda form 6, anamaliza. Haijui Yanga ilo haijawahi kushiriki Champions League hatua ya makundi. Sasa utasemaje Simba sio giant? Imecheza robo finali ngapi za Champions League? Acha shirikisho 3. Sio timu bora, sio timu kubwa. Wao wamefanya nini? Wamefika hapo? Au kwa sababu wamefika kwenye shirikisho, kwenye mtelezo, wamekutana na mteremko, wamefika hiyo finali ndo wanajiona nini? Haya, pamoja na kucheza finali na kufika hapo, basi wako nafasi ya ngapi Afrika? Kwa hiyo ujue kwamba timu bora itakuwa bora. Always mafanikio yetu ndo yanaonyesha ukubwa wetu, na ukubwa wetu umejidhihirisha juzi Benjamin William Mkapa, timu kubwa, the way mashabiki wanavyokuwepo wengi, na ndio maana hiyo African Football League inakuja kuzinduliwa Tanzania. Mechi ya kwanza tutakuja kumuona hapa rais wa FIFA anakuja kwa ajili ya Simba. Benjamin Mkapa leo inafanyiwa marekebisho ni kwa sababu ya Simba. Kwa sababu gani? Simba ni klabu kubwa, ina mashabiki wengi, ina mashabiki wanaojua majukumu yao, wanajua nini maana ya kuisupport klabu yao. Sisi ni giant.
Mwambie neno moja, Kibu Dennis Prosper mkandaji.
Najua kulikuwa na maneno mengi baada ya mechi ya juzi, na naamini kwamba yeye alishapitia maneno mengi. Maneno yasimvunje moyo. Mimi nasema hivi, leo tunashinda, tunaenda finali. Finali tunakucheza na Utopolo. Tukienda kucheza na Utopolo, kazi yake ile ile ya kukanda asiache, aendeleze pale alipoishia.
Tumzungumzie tajiri. Matajiri naye kawa kama Harmonize vile. Kila siku ana kiki. Tajiri amesema ametoa bilioni 3 kwenye usajili. So baadaye akina Agi mnaanza, oh tajiri hujatoa hela. Tajiri akianza kusema amepata hasara, mnasema oh tajiri aondoke. Tajiri ameweka wazi bilioni 3 za usajili. Una comment yote juu ya kauli ya tajiri?
Mimi nimpongeze tajiri, yuko vizuri na anafanya kazi nzuri. Na kwani usiseme umefanya, lazima useme. Sasa utajuaje kama aliweka hela? Lazima tujue, kwa sababu maneno ni mengi Tanzania. Watanzania tuna kawaida ya kukimbilia maneno maneno. Hatuna kawaida ya kufuatilia jambo na kujua ukweli. Kwa hiyo kaamua kusema mwenyewe ili tujue ni kweli kaweka pesa na kaweka B3, na sisi tumeshajua. Mimi nampongeza tajiri, kazi yako ni kubwa, na wewe ndio umeileta na yeye ndio ameleta heshima ya soka la Tanzania, ameleta heshima kwa Simba Sports Club. Leo Simba kuwa hapa tulipo sasa hivi tunajivunia, tunajiita majanti, tunajiita klabu bora, tunajiita klabu namba 7 Afrika. Tunakuja kucheza mashindano ya African Football League ambayo haijawahi kutokea. Zamani alikuwa anaita Super League, sasa hivi wamebadilisha jina kidogo. Kwa hiyo Haijawahi kutokea. Leo ufunguzi unakuja kufanyika Tanzania. Leo Benjamin Mkapa inafanywa marekebisho kwa ajili ya Simba Sports. Hii yote ni kwa sababu ya Mo Dewji. Lazima tumpongeze, acha azungumze, aseme, na sisi tunajivunia kuwa na mtu kama yeye. Ndio maana utajiri wa Mo kuwepo Simba Sports na yule mwingine kuwepo kule Yanga. Yule mwingine yuko kibiashara zaidi, lakini Mo yupo kwa ajili ya kutoa pesa na kuisupport, na kwa sababu yeye ni mwana Simba na anaipenda Simba.
Huyo yule mwingine mbona anatoa aongei?
Yule sasa si anafanya biashara, yule lazima arudishe faida. Anachokitoa lazima kirudi na faida.
Bwana, kwa kumalizia hili jambo, issue ya albino ambaye ilitokea siku ya Simba Day kidogo imeleta gumzo mtaani, na yeye mwenyewe jana kaongea, si nimepata nafasi ya kumsikiliza.
Mwenyewe ameongea, anameka sawa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kinachoendelea kuhusiana na chama chao cha walemavu wa ngozi.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijiulize swali. Okay, sawa. Jamaa kajibu, kashasema. Nafikiri haina haja ya kusema eti Simba iombe radhi, kwa sababu yeye mwenyewe kataka kufanya vile, ametengeneza content yake ili aonekane, ili ajitangaze, iwe vile ambavyo ameona. Lakini tafsiri za wengine zinaweza zikawa zinaleta maana nyingine tofauti. Lakini mwenyewe kashasema. Sasa hapo kuna pointi gani tena? Kwamba Simba imombe radhi nani? Kwa lipi? Aimombe radhi nani sasa? Imombe yupi radhi? Mwenyewe aliyekuwa anatakiwa kuomba radhi kasema yeye mwenyewe kafanya na kwa mapenzi yake. Kwa hiyo mimi nafikiri
Haji Manara pia leo amesema kama mlichokifanya ni kwa ajili ya industry ya comedy ama industry ya mziki sawa, lakini kama mmefanya kwa nia kuwadhalilisha watu kombe yote kwa kile mlichokifanya, msanii wenu kuingia na jeneza Benjamin Mkapa.
sasa kitu kimoja nikwambie, kwani msimu wa mwaka juzi tuliingia na jeneza au kuna mtu alidhalilishwa? Mbona tulikosa kombe? Kwa nini watu wasichukulie kwa upande wa kwamba yule of course sipendi kuita albino, basi yule aliye act kile kipande, aliyevaa sijui zile pampers na nini, kwamba alikuwa anatafuta maybe kuwa famous au ajulikane au watu wamtambue kwenye jamii, ajulikane anafanya nini, apate exposure, watu wamuone. Kwa nini watu wasichukulie kwa upande ule? Kwa nini wanachukulia kwamba ualbino yani ni kitu kibaya kwenye jamii? Ualbino, mtu akiwa albino basi ndo mtu anayedhihakiwa, ndo mtu ambaye hawezi kufanya kitu chochote, yani ndo watu wanaodharaulika. Kwa nini watu wanaichukulia kwa upande huo? Kwa nini wasichukulie kwamba yule amekuja kufanya kazi kama mtu mwingine? Kwa mfano kama wewe tu ukaenda ukavaa vile vitu, sijui zile pampers, ukafanya kile kilichokufanya, wangesema ni udhalilishaji. Wangesema ni udhalilishaji. Na wewe si binadamu. Kwa nini wasimchukulie albino ni kama binadamu wengine? Kwa nini wanaanza kutafsiri kwamba basi wananyanyapaliwa kwa sababu wao ni albino? Why wanaweka hii fikra na hayo mawazo ya namna hiyo? Na aliyefanya vile ni yeye huyo mwenyewe, na yeye mwenyewe kakiri kwamba amekifanya kwa mapenzi yake. Kwa hiyo mimi nafikiri sio ni jambo la maana sana hapo. Watu wasitafute huruma. Wasitafute huruma, waangalie kwamba na yule naye anatafuta kula yake, anatafuta maisha yake ili aweze kufika mahali. Hebu wachukulie kwa upande huo, wasichukulie kwa upande negative. Why always negativity?
Mwaka jana Tundamani kaingia na jeneza, lawama zikaenda kwa Simba. Sasa hivi Meja Kunta kaingia na mlemavu wa ngozi, lawama zimekwenda tena kwa Simba. Unadhani kwa nini lawama ziendi kwa wahusika wenyewe zinaenda kwenye club?
Kwa sababu issue ni ya Simba na Simba ni taasisi kubwa na watu wameona imefanyika kwenye tamasha la Simba, that's why. Na kama Manara lazima ataisema Simba tu. Well, always you know ataizungumzia Simba na yeye lazima azitupe lawama. Kuna wanatafuta huruma. For me, mimi nafikiri aliyepaswa kulaumiwa Simba Sports ni yule ambaye jambo. Au labda mnataka kuniambia kwamba kila tamasha linalofanyika au kila msanii anavyoenda kuperform basi mkague kila kitu alichonacho. Labda kama mtaniambia kwa pointi hiyo naweza kuelewa, ila kwamba kila mtu anaenda kufanya kile anacho na kila alitaka mashabiki. Kwa hiyo mimi nafikiri wale wasanii ndio walaumiwe kwa kile ambacho kimetokea.